Uhali gani ewe shabiki wa soka? Leo ni Mei 6 na ni siku ya 126 katika mwaka wetu, hivyo zimesalia siku 239 kuhitimisha mwaka wetu 2021. Kama ilivyo kawaida ya MichezoMubashara, tupo kwa kukumbusha na kukuonyesha matukio ya kihistoria yaliyotokea katika ulimwengu wa soka tarehe kama ya leo hapo zamani. Ungana nayo mtangazaji wako Evans Wilson katika safari hii ili uweze kujionea na kujua mengi ya kimichezo yaliyotokea siku kama ya leo. Mwaka 1998 tarehe kama ya leo, Ronaldo de Lima anaisaidia Inter Milan kutoa taji la UEFA Champions League. Mbrazili huyu alikuwa ni kama kiumbe mwenye miguu sita kila alipolisogelea lango la klabu ya Lazio katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya uliopigwa pale katika dimba la Parc des Princes ambao kwa sasa unatumiwa na klabu ya PSG, yani Paris Saint-Germain. Ukiwa ni msimu wake wa kwanza na wababe hao wa Italia, alifanikiwa kufunga bao dakika ya 70 na kuwafanya Inter Milan kumaliza mchezo huo wa fainali kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Lazio. Naam, mnamo mwaka 2012 tarehe kama ya leo, Diego Militao anatupia hat-trick katika debi ya Inter Milan na AC Milan. Kama ilivyokuwa kwa pale Hispania, mechi kati ya Barcelona na Real Madrid imepewa jina la El Clasico. Ndivyo ilivyo katika nchi ya Italia, yani mechi kati ya Inter Milan na AC Milan imepewa jina la Derby della Madonnina. Katika debi ya mwaka huo, Inter walitakiwa kuwachapa AC Milan ili kukatisha ndoto za ubingwa kwa wapinzani wao na kuwafungulia milango Juventus kubeba taji la ubingwa wa Serie A. Diego Militao ndiye aliyehakikisha mpango wa Inter Milan unatimia kwa kufunga hat-trick akisaidiwa na Maicon aliyefunga bao la 4 na kuwafanya Inter Milan waondoke na ushindi wa mabao 4-2 ya wenzao AC Milan. Na mnamo Mei 6 mwaka 2014, James Wilson anang'ara katika mechi yake ya kwanza pale Manchester United. Hii ni siku ambayo Robin van Persie alikuwa amepewa day off. Hivyo Ryan Giggs ambaye alikuwa kocha wa muda wa klabu ya Manchester United aliamua kumjaribu James Wilson kama namba 9 wa United kwa siku hiyo. Ni siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho kwa Nemanja Vidic pale Manchester United na ya mwisho pia kwa Michael Carrick kama kiungo wao mkabaji. Kinda huyo wa majaribio alibahatika kufunga mabao mawili siku hiyo na kumfanya awe na mwanzo mzuri kwenye karia yake ya soka la watu wazima. Ni tarehe hiyo hiyo ya Mei 6 mwaka 2015 ambapo Lionel Messi anamkalisha beki Jerome Boateng uwanjani. Lionel Messi alifunga moja kati ya magoli yake bora kabisa katika muda wake huku akivunja ankles za Jerome Boateng, kitu kilichomfanya beki huyo kushindwa kuendelea kusimama na kumfanya akae chini kama mtoto mdogo. Akitajwa kama mmoja wa mabeki bora wakati wa muda huo, spidi na mbwembwe za Lionel Messi zilimfanya adhalilike usiku huo wa ligi ya mabingwa. Mpaka dakika ya 70 ya mchezo, safu ya ulinzi ya Bayern Munich ilikuwa imewanunia mashabiki na washambuliaji wa Barcelona. Ndipo hasira za Lionel Messi zilipofanya mabeki wa Bayern Munich waanze vilio vilivyoambatana kumuomba msamaha Messi, kwani walishuhudia safu yao ya ulinzi ikiruhusu magoli matatu ndani ya dakika 20. Naam, ni Mei hiyo hiyo 6 mwaka 2018 ambapo Gareth Bale anaiokoa Real Madrid katika mchezo wa El Clasico. Luis Suarez alifungua shughuli za ufungaji wa magoli siku hiyo kabla ya Cristiano Ronaldo kufunga bao la kusawazisha ambalo pia lilikuwa ni goli lake la mwisho katika El Clasico. Sergi Roberto alipewa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza baada ya kumchezea vibaya beki Marcelo na kuwafanya Barcelona wabakie pungufu uwanjani. Mwanzoni mwa kipindi cha pili, Lionel Messi akatupia bao la pili na kuwafanya mashabiki wa Barcelona waanze kuimba nyimbo za mapambio, lakini ni Gareth Bale aliyegeuza nyimbo na pambio za mashabiki wa Barcelona kuwa nyimbo na sentensi za kejeli kwa safu ya ulinzi ya klabu ya Barcelona. Ikumbukwe pia Barcelona walikuwa wametangazwa kama mabingwa wa La Liga kabla ya Clasico, lakini wachezaji wa Real Madrid waligoma kuwawekea wachezaji wa Barcelona the Guard of Honor. Ni siku hiyo hiyo ya Mei 6 mwaka 2018 ambapo Arsene Wenger alikuwa anaifundisha klabu ya Arsenal kwa mara yake ya mwisho. Hii ni siku ambayo baadhi ya mashabiki wa Arsenal walikuwa na furaha, lakini baadhi yao walijawa na huzuni, kwani walikuwa wanasikitika kumwaga kocha wao pendwa Arsene Wenger. Tangu aondoke klabuni hapo, imekuwa ni ngumu sana kwa klabu hiyo kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya, na kocha huyo anakumbukwa zaidi kwa kuiongoza klabu ya Arsenal kuchukua taji la ubingwa wa EPL bila kufungwa na timu yoyote, lakini pia kama kocha aliyemsumbua zaidi Sir Alex Ferguson enzi za ubora wake.
Ni tarehe hii hii ya Mei 6 mwaka 2019 ambapo Vincent Kompany anakatisha ndoto za ubingwa kwa mashabiki wa Liverpool FC. Sare dhidi ya Leicester City usiku huo ingewafanya Liverpool wajihakikishie nafasi ya kuchukua taji la ubingwa kwa msimu huo, huku City wakihitaji zaidi ushindi katika usiku huo, kwani tofauti yao na Liverpool ilikuwa ni pointi moja tu. Lakini mpaka dakika ya 80 ubao wa matokeo ulikuwa unasomeka bila bila, na ndipo Vincent Kompany akachukua mpira uliokuwa ukiambamba mita 35 kutoka lango la Leicester City na kuanza safari taratibu kuelekea katika lango la wapinzani wao. Wakati wengi wakifikiri kuwa beki huyo angetoa pasi au kumwaga maji, Vincent Kompany aliachia mkwaju mkali mita 25 kutoka lango la Leicester City uliomshinda kipa Kasper Schmeichel na kuwafanya Manchester City washinde mchezo huo kwa bao 1-0. City waenda kuchukua taji la ubingwa la msimu huo wa mwaka 2019 2020, lakini msimu uliofuata Liverpool walienda pia kuchukua taji la msimu huo.